Kuelekea siku ya mikunde duniani, nchini Tanzania, harakati za shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo duniani FAO za kuboresha lishe ya watoto kuanzia shuleni zimeanza kuzaa matunda hasa mkoani Njombe kusini mwa taifa hilo la Afrika Mashariki, kwa kuzingatia kuwa mkoa huo ulikuwa unaongoza mwaka 2018 kwa kuwa na watoto wengi zaidi wadumavu. Hata hivyo, takwimu mpya za Wizara ya Afya nchini Tanzania zimeonyesha kiwango kupungua. Je, ni hatua gani ambazo FAO imechukua na wanufaika wanasema nini? Ungana basi na John Kabambala kutoka redio washirika Kids Time FM nchini Tanzania ambaye amefunga safari hadi mkoani Njombe.
Tunajishughulisha na miradi ya kilimo cha maharage na mboga mboga kwa ujumla.
Martha Nzungwe, mwalimu huyu wa kilimo katika shule ya msingi ya Ilunda iliyopo halmashauri ya wilaya ya Njombe mkoani Njombe kusini mwa Tanzania. Shule hii ni miongoni mwa shule zinazonufaika na mradi wa kilimo cha bustani ambapo mavuno yakishapatikana yanapikwa hapa shuleni kuboresha afya za watoto. Hii ni kwa kuzingatia kuwa utafiti wa kitaifa nchini Tanzania wa mwaka 2018 ulibaini Njombe kuwa na kiwango cha juu zaidi watoto wadumavu ikiwa ni asilimia 53.6, ambapo kwa takwimu mpya za Wizara ya Afya za mwaka 2022 zinaonesha imefikia asilimia 50.4. Sasa mradi huu wa bustani umekuwa na yapi? Mwalimu Nzungwe anafafanua manufaa.
Lengo kuu au faida kubwa kwa ujumla ni kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya afya za watoto, kwamba wanapopata chakula kama ugali, kande, kisiwe kitupu, wapate pia na nyongeza ya aina hii ya chakula, kwa maana ya maharage haya ya lishe pamoja na mboga mboga, kwa faida ya afya kwa ujumla.
Naitwa Miriam Frank Mganguke, nasoma shule ya msingi Ilunda, nipo darasa la saba.
Ni mmoja wa wanafunzi wasimamizi wa mradi shuleni hapa, naye anaelezea kile wanachonufaika nacho.
Maharage haya tumepanda kwa ajili ya lishe na tumepanda mboga mboga kwa sababu ya lishe.
Bila shaka katika siku ya mikunde duniani tarehe 10 mwezi huu wa pili, ambapo maadhimisho ya kitaifa yatafanyika hapa mkoani Njombe, shule hii ya Ilunda itakuwa na cha kujivunia. Maria Ndondole, mwalimu mkuu msaidizi wa shule hii ya Ilunda.
Mboga mboga zinawasaidia wanafunzi, hata sisi wote, kwa maana ya ulinzi wa miili yetu dhidi ya magonjwa. Tunapokula mboga mboga mara kwa mara na matunda, vinatuwezesha sisi tusishambuliwe na magonjwa ya mara kwa mara.